Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu kukutana katika eneo letu hili hili kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Lakini sio kilimo na ufugaji tu, ndani ya channel yetu hii tunazungumzia na mambo mengine pia ambayo yanaweza yakawa ni manufaa kwako. Na kwa siku ya leo nimeamua nikuletee somo lingine kabisa ambalo litakuwa na manufaa kwa mtu yoyote yule. Haijalishi ni mfanyakazi wa serikali, mwalimu, mtu aliyejiajiri mwenyewe, mtoto au hata mtu mzima, kwa sababu hili somo la leo unaweza ukalifanya wewe mwenyewe nyumbani kwako likawa na manufaa kwako, au ukalifanya kibiashara zaidi. Na katika somo la leo tumezungumzia jinsi ya kutengeneza yoghurt. Na ili somo lilete maana zaidi, nimeona ni vyema nisizungumze mimi, kwa sababu naweza nisizungumze vitu ambavyo unahitaji kuvisikia. Nikaona ni vyema nimlete mtaalamu mwenyewe ili aweze kutudadavulia na kutuelewesha kuhusiana na hiki kitu ambacho tutakizungumzia. Karibu ndugu mtaalamu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Chingalawa Edmund, na leo tutakuwepo katika somo letu la jinsi na namna ya kutengeneza yoghurt, lakini leo ni sehemu ya pili. Tulishia sehemu ya kwanza kwenye utangulizi, yoghurt ni nini, tofauti ya yoghurt na mtindi wa kienyeji, lakini pia tukaongelea vifaa ambavyo vitakuwa vinatumika katika kutengeneza yoghurt. Leo sasa tutaenda moja kwa moja katika hizo hatua za kutengeneza yoghurt mpaka yoghurt inapatikana. Kwanza lazima upate maziwa safi na salama, yaani maziwa yasiyokuwa na ugonjwa, vumbi, nywele wala uchafu wowote kutoka ama kwa muuzaji, mkamuaji au kwenye chombo. Hatua ya kwanza, maziwa yachemshwe katika joto la sentigredi kati ya 85 mpaka 90. Maana yake isipungue 85 na isizidi 90. Kwa nini iwe kati ya hapo? Inakuwa kati ya joto la sentigredi 85 mpaka 90 kwa ajili ya kuua bakteria na wadudu wengine waliomo katika maziwa, kuboresha uzito wa yoghurt na kuboresha ladha ya yoghurt. So unashauriwa uchemshe maziwa mpaka hiyo kiwango cha joto. Baada ya hapo inatakiwa upoze. Hatua inayofuata, pooza maziwa katika joto sentigredi kati ya 42 mpaka 43. Kwa nini 42 mpaka 43? Hili ni joto rasmi kwa ajili ya bakteria wanaotengeneza yoghurt kuongezeka. Kwa sababu katika utengenezaji yoghurt tulisema yoghurt inatengenezwa kwa bakteria maalum. Hivyo bakteria wanaotengeneza yoghurt wako wawili, Streptococcus bacteria ambao yeye anahitaji joto la sentigredi 45, na huyu yeye anatoa formic acid, na ile formic acid inaenda kusaidia uongezekaji au makuzi ya yule bakteria mwingine ambaye anaitwa Lactobacillus bacteria. Yeye anategemea joto ya sentigredi 39, ambaye pia anatoa amino acid ambayo inaenda kumsaidia yule Streptococcus bacteria. Kwa hawa bakteria wanaishi kwa kutegemeana katika kutengeneza yoghurt. Hivyo joto ambayo inakuwa linawafeva wote wawili ni kati ya 42 mpaka 43. Ukishahakikisha joto lipo katika 42 43, hatua inayofuata weka yoghurt culture 2% ya hayo maziwa. Kwa mfano kama lita 5 unashauriwa kuweka vijiko viwili vya chai, inatosha. Baada ya hapo unakoroga, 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 unahakikisha kabisa ile yoghurt culture imesambaa katika maziwa ndani ya hiyo hiyo joto 42 mpaka 43. Baada ya hapo unayafundika maziwa. Baada ya masaa matatu maziwa yataanza kuganda, na ukiona tu yameanza kuganda sasa, inafanya haraka yachukue yaweke katika friji, yafundike mpaka kesho. Kesho utaendelea na process nyingine. Sasa ndugu mtangazaji, labda nisisitize kitu kimoja katika hizi process zote ambazo nimesema toka mwanzo, toka tunaanza sehemu ya kwanza, vile vifaa na nini. Hii process ya utengenezaji yoghurt ni process ambayo inahitaji bakteria, lakini pia ni process ambayo inahitaji usafi wa hali ya juu sana, kwa sababu bakteria wanaweza wakaingia sehemu yote. Hivyo basi bakteria wanaohitajika katika yoghurt ni wawili tu. Wakiingia bakteria wengine katika maziwa wanaharibu yoghurt.
yote. Kwa hivyo mtengenezaji inabidi awe makini sana kuzingatia swala zima la usafi, kuhakikisha hakuna bakteria, vyombo ni visafi na kila kitu ni kisafi. Hivyo wanaokuwa wanamudu au wanakuwa wanahusishwa ni bakteria tu wale wawili. Na kwa leo tuishie hapa, lakini sehemu ya tatu tutakuja tumalizie jinsi ya kuweka flavor, kutoa hiyo starter culture, lakini pia na matumizi au umuhimu wa nini wa yogurt. Asanteni na tukutane kipindi kijacho.